Mtatubu vizuri. Uzuri ninajua njia ya kurudi Kenya. Mkinikasirikia sahihi nitaenda, lakini nataka niende kama nimekamilisha. Maongeo yangu huwa sio mazuri, sio mazuri, kwa sababu watu wamechafua kanisa la Mungu na kuzuia wengine kuingia ndani ya kanisa. Ni wakuhani wanasimama milangoni. Confession. Anasema heri, verse number 3.
Mstari namba 3.
Wachana nao, wachana nao. Niliponyamaza, sikiza hapo, mifupa yangu ilifanya nini? Kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Niliponyamaza, nilipofunika dhambi zangu nisiyaseme, mwili wangu ukawa na maumivu, mifupa ikachaka. Kwa maana mchana na usiku mkono wako, haijalishi hata kama uko ndani ya kanisa, mradi tu umekataa kukiri dhambi zako, mkono wa ghadhabu ya Mungu haitaondoka juu yako. Nani ananisikia? Jioni dhambi utawachana nayo kama unapenda kumrudia Mungu. Kwa maana jasho langu lilikauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa
Kaskazini.
kaskasi. Hey. Give me the next verse. Confession. Lakini nilikujulisha. Confession. Unajulisha Mungu dhambi zako. Mimi ni kahaba, nimefanya usherati, Mungu unisamehe, unisamehe. Usililie usherati ya watu wengine kama huwezi kulilia usherati wako. Bwana, mimi ni mchafu, unisamehe, unisamehe. Wala sikuficha upotovu wako. Nikasema nini? Twende. Nitafanya nini? The third step in repentance, baada ya kuona na kutambua dhambi zako, lazima usunikie dhambi zako. Umewahi kuwa kusikia mtoto akilia? Mtoto anaanza kusikia vibaya, anaanza kufanya mtoto hako hakai, hana amani, lakini ikiendelea utasikia akianza kulia, anahusunikia hiyo hali kwanza, alafu hiyo hali ikamlipusha. Hiyo ni Kiswahili, ikafanya alipuke. Ni kwa sababu amehusunika. Sasa anakiri. Watoto huwa wanakiri uchungu wao kwa kulia, kwa sababu hawawezi kusema. Lazima ukiri. Nitafanya nini? Nitayakiri maasi yangu. Yaani unaamua wewe mwenyewe unasema sitaki kuficha hii kitu, nitayakiri. Unakumbuka mwana mpotevu, Biblia ikasema kwamba aliporejea kwa ufahamu wake akasema, akajisemea, nitarudi kwa baba yangu na nitamwambia. Hajaenda, lakini anafanya uamuzi. Haendi mbele za Bwana kama mtu mwenye ana guess guess. Anaenda akijua nitamwambia nini. Haleluya. Akasema nitamwambia, nimekosa mbele zako na nimekosa mbele ya Mungu, sifai kuitwa mtoto wako, ni hesabu kama mnyang'anyi. Angalia yule baba ambaye aliponywa kutokwa na damu. Biblia inasema aliposikia kuhusu Kristo akajisemea ya moyoni mwake ya kwamba nitakapofika na niguse. Amejua ya kwamba asipofika na kugusa haijakamilika. Usipokiri Na Biblia inasema alipofika akapata watu wamejaa, lakini akajisukuma kwa sababu alikuwa ameazimia ndani ya moyo wake, chenye anaenda kufanya, ninaenda kugusa. Na alipogusa pap, Yesu akahisi nguvu imemtoka. Yesu akauliza Petro, Petro, Petro. Alikuwa rafiki wa Yesu,